Karibu Tuzo Online.
Wananchi walitangulia kwenda fainali, leo wenye nchi wamewafata fainali. Kwa maana hiyo, Tanga unakuwa mkoa wa 8 kushuhudia dabi kwa mara ya kwanza kabisa inachezwa katika dimba la Mkwakwani Jumapili hii, fainali ya Ngao ya Jamii, Simba na Yanga, mchezo ambao utaanza saa 1 kamili za jioni. Mikoa mingine ambayo imewahi kushuhudia dabi ni pamoja na Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Mwanza, Kigoma, Arusha na sasa ni Tanga. Na baada ya dakika 90 kumalizika na Simba kushinda kwa mikwaju ya penalti 4-2, George Ambangile anatupa tathmini ama uchambuzi wa kile ambacho amekiona akiwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema tuzipongeze safu za ulinzi au ubutu wa safu za ushambuliaji. Ameweka viulizo viwili na emoji ya kucheka. Mzee wangu Hansi alikuwa na mpango wake na hakutaka kujifanya mjuaji sana kubadilisha. Alianza na huo huo mpaka mwisho. Upi huo? Moja, hakikisha bila mpira wanazuia idadi kubwa ya wachezaji kwenye 4-5-1 maana yake. Mbili, wanafunga njia ndani kwenye kiungo na pia pembeni ya uwanja hawaachi mafullbacks wao kuwa wazi. Wingers wanakuwa mbele ya Kijili na Gadiel. Tatu, box defending. Mangalo na Kalmo walikuwa wazuri sana wa mipira yote ya juu. Maana yake Simba SC walihitaji ufundi wa juu sana kuifunga Singida Fountain Gate FC. Simba hawakubadili mfumo wao. Wakiwa na mpira na bila mpira walibadili aina ya uchezaji tu 4-2-3-1. Shida ilikuwa kwa hao wawili wakati, Kanute na Mzamiru, baadaye Mzamiru na Ngoma. Hakukuwa na mchezaji mmojawapo ambaye alikuwa anasogea juu zaidi karibu na namba 10 wao Saido, ili kuongeza idadi ya viungo nyuma ya kiungo wa Singida Fountain Gate. Matokeo yake Kagoma, Chuku na Abuya walikuwa na kazi rahisi kwenye uzuiaji. Simba ilibaki wakitegemea zaidi huduma kutoka kwa Kapombe na Zimbwe Jeyara. Faida ambayo walikuwa wanapata Simba wakiwa wanashambulia ni Inonga na Malone, jinsi walivyokuwa wanazuia counter attacks za Singida Fountain Gate. Maana yake hata Simba wakipoteza mpira, basi nyuma wana walinzi wawili ambao wanaweza kukabiliana na counter attacks. Note, Simba kwa kipindi kirefu walikuwa wanafanya kile Singida wanataka, kupiga mipira ya juu na cross nyingi, kitu ambacho Singida walienjoy. Singida ni kama vile walitaka goli la counter attack au mpira uliokufa. Kuna nyakati maamuzi ya mwisho ndio yaliwaangusha, kwenye kuzuia walikuwa vizuri. Inonga na Malone wanafanya kazi ya Ali Salim kuwa rahisi. Mangalo na Kalno very good defending. Kijili na Gadiel ameweka tiki kwenye matuta. Hapo ndio makocha kazi zao zimeisha hapo. Hakuna kitu atafanya, ni wachezaji tu. Movement za Kapombe na Zimbwe kwenye kuongeza idadi ya wachezaji wa kushambulia huwa ni vile vile siku zote, moto injini zao. Hakuna kukimbiana hapa. Jumapili kitaeleweka. Kisha anacheka na full time ni Simba 0 Singida Fountain Gate 0, penalty ni 4-2 Simba akishinda. Wewe kwa upande wako umeuonaje mchezo wa hii leo? Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoyoni Mbwale.